Ongereni na matokeo, umeweza kuibuka na ushindi mnene magoli 5-0. Upande wa pili lakini nao kule wameshinda. Kuna kipindi tulikuwa tunasikia kama mashabiki wa Simba wameinuka, vipi?
Tulikuwa tunawapa salamu kwamba Simba ilinyeshewa na mvua ikawa imeloa. Kwa hiyo Simba limeamka, limejikunguta maji na sasa linasonga mbele, anayekaa mbele yetu tunakula. Kwa hiyo wale wa kushinda kule ugenini kama picha la Komando Kipensi ile, anaanza mtu trailer alafu Komando Kipensi akianza mpaka mwisho wa mchezo. Tumeanza sasa. Hata siku moja hajawahi kushinda goli zaidi ya 4. Hivyo tu anapapatua papatua moja. Kwa hiyo wajiandae, sisi kwa kushinda kila mechi hawatupi pressure kabisa. Ndio maana unaona sisi tumepoteza mechi mbili, hatuna pressure, tunajua sisi ndio wenye ligi na ubingwa tunaendelea kuchukua kama kawaida.
Jumatano mnacheza na Kagera Sugar. Mechi ngumu.
Hamna, sio mechi ngumu kabisa.
Hauogopi Kagera?
Kagera si hatuwaogopi. Kwanza ndo timu ninayoitaka sasa hivi kwa sababu zamani walikuwa watusumbua, sio sasa hivi. Sasa hivi ni kama utopolo tu, tutawachapa tu. Tunawachapa kabisa.
Na siku zote mwanaume kamili anapiga goli.
Wa Simba. Mimi ni mwenyekiti na ni mwachama na ni shabiki wa Simba kindakindaki, kufa kufana. Popote Simba lazima gwato langu liwepo. Ila leo najishukuru Mungu, burudani zimekuwepo.
Matokeo vipi leo?
Ila majungu tukuwepo kwa viongozi wetu, tukiwaletea taarifa zilizokuwa sahihi, wao huwa wanakanusha. Mimi huwaga siongopei na huwa nikileta taarifa huwa wanakanusha viongozi wetu. Lakini watuchukie kwa leo, watuchukie. Lakini viongozi wetu ukiwa tunaleta taarifa utafungiwa. Lakini si mashabiki na ni wanachama. Sasa kama mtu utaenda kwenye nani, watu wanakupiga pini ta, kesho unaikosa klabu kwenda huko mpira nani Kenya, mpira pesa, tunalia, tunababwajija, macho yetu yanatuumiza sababu unaiona Gor Mahia na mpira na nani ya Singida. Kipindi hicho Mwigulu Nchemba akiwa yeye Mwigulu Nchemba alikuwa anaongoza. Tumeondoka Gor Mahia, lakini tuliona mengi tofauti. Na Haji Manara anakuja anatuambisha hamasisheni klabu yenu ifanye vizuri. Ye mwenyewe huyo Haji Manara mwenyewe ndo kaja kutufuata. Katuambia bwana, wahamasisheni na Singida nao wafanye vizuri, sababu Singida ndio walikuwa kwenye nusu.
Okay, sikia. Tuongelee sasa mchezo wa leo. Mmeweza kushinda goli 5, mchezo unaokuja na Kagera Sugar. Performance ya Simba vipi? Imerudi iko fresh au?
Hayo maneno unaniuliza yananiumiza kwa sababu si klabu zetu tunahitaji zifanye mazuri. Bara la Tanzania limebaki hapa, haliko kusonga mbele. Lakini kubwa tunahitaji mengi zaidi tufanye mazuri. Nyie ndio waandishi wa habari, lakini interview zenu mnajenga sana nyingi mnakata vichwa. Mtatuchukia. Kuna Shafi Dauda, kuna Millard Ayo. Nisitake kuwataja wengi, mtanichukia. Kama mimi kesho nitafungiwa, kafungiwa Mama Manji, kafungiwa mimi nikiwataja waliofungiwa.
Inatosha sasa, usije kufungia. Bwana, leo mmeweza kuibuka na ushindi wa goli 5-0, au sio? Mchezo unaokuja mnacheza na Kagera Sugar. Performance ya Simba vipi, iko vipi?
Kama umeangalia mpira vizuri leo, performance ya Simba imeanza kurudi katika ubora wake.
Tunateseka na soka letu la Tanzania. Jengeni soka liende mbele, lisirudi nyuma.
Performance ya Simba imeanza kurudi katika ubora wake.
Mtatuchukia nyinyi. Tutapiga ngumi kama ngumi jiwe.
Ukiangalia performance ukiangalia
Siku mtashindwa kuzifanya nyinyi. Nyinyi vurugeni, lakini mnashindwa, mtasema wale walevi wale.
performance ya leo na game mbili zilizopita ni tofauti, kwamba Simba inarudi katika ubora. Kuna mapungufu yalikuwepo, kuna sintofahamu zilikuwepo katika klabu. Klabu kama klabu imezitoa, na wachezaji kama wachezaji sasa hivi wamecheza katika, kama leo umeangalia mpira wamecheza performance nzuri, na mashabiki wa Simba watarajie performance nzuri zaidi ya leo kuelekea katika ubingwa, kwa sababu sisi ndio mabingwa na hakuna kutuzuia.
Kwa mtazamo wako, Simba imewaondoa watu wanne, kocha, magolikipa, meneja wa timu na watu wawili kutoka kitengo cha habari.
Yeah.
Unafikiri kuwaondoa ndio msababisha nini Simba?
Hilo ni swala zima la management ya Simba kwamba wao ndani ya klabu wamegundua kwamba kuna tatizo kupitia hao waliowatimua, lakini sisi kama mashabiki kiu yetu ni tuone timu yetu inafanya vizuri, tupate ushindi na tuweze kutetea kombe letu, na naamini kabisa tuna asilimia kubwa ya kuweza kutetea kombe letu, na hilo halina ubishi.